Na kutoka CGTN Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliyokuandalia. Mageuzi ya kisasa ya China yawanufaisha wanawake katika sekta mbalimbali. Wauzaji wa kigeni na wabunifu wakutana Shanghai kutafuta fursa mpya, na biashara ya nje ya China yaongezeka kwa 4% katika miezi 9 ya kwanza mwaka huu. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Na karibu. China imeweka usawa wa kijinsia kuwa kipaumbele katika mpango wake wa kisasa, ikilenga kuinua nafasi ya wanawake katika elimu, ajira na afya. Kupitia sera na sheria thabiti, wanawake wengi sasa wananufaika sawa na wanaume katika maendeleo ya taifa. Ronald Mutie anaripoti zaidi.
Maendeleo ya China katika kuinua hadhi ya wanawake yamebadilisha mwenendo wa nchi kuelekea jamii yenye usawa zaidi, huku ulinzi wa kisheria ulioimarishwa ukiwezesha mamilioni ya wanawake kustawi katika elimu, afya na ajira. China imeweka maendeleo ya wanawake kama kipaumbele cha kitaifa. Mipango yake ya miaka 5 inajumuisha sehemu kuhusu ustawi wa wanawake na watoto, na serikali hutoa mara kwa mara mipango ya kitaifa ya maendeleo ya wanawake yenye malengo na mikakati mahususi. Msisitizo huu unadhihirisha kauli mbiu ya zamani ya Chama cha Kikomunisti cha China kuhusu ukombozi wa wanawake kwamba wanawake hubeba nusu ya anga. Imani hii imeongezea juhudi za kupanua nafasi ya wanawake katika maisha ya umma, ajira na elimu, kuhakikisha wanashiriki kwa usawa katika kuunda mustakabali wa China.
妇女平等依法行使民主权利，平 等参与经 济社会发展，平等享有 改革发展成果。
Women equally exercise democratic rights in accordance with the law, equally participate in economic and social development, and equally access to the fruits of reform and development.
我国妇女事业发展取得的成就令人鼓舞，平等享有改革发展成果。
Women's development in China has achieved inspiring outcomes.
我国妇 女事业发 展取得的成就令人鼓舞。
Pong Shufang, mfanyikazi wa ushonaji katika mkoa wa Guizhou, anasema sasa ana maisha bora kutokana na kipato cha uhakika.
More and more customers reach to me for customized clothing, and I am living a better life. I can take care of my children while doing embroidery and support my family.
Kupitia njia za kisasa, China imeleta manufaa mapana yenye usawa zaidi kwa wanawake, ambapo wanawake milioni 690 sasa wanaishi maisha bora. Umri wa wastani wa kuishi wa wanawake sasa ni zaidi ya miaka 80, na China ni miongoni mwa nchi 10 bora duniani katika afya ya mama na mtoto. Uangalifu katika elimu umeendelea kuimarika na wanafunzi wa kike sasa wanachukua asilimia 50.76 ya usajili wa elimu ya juu, na pengo la kijinsia katika elimu ya msingi limeondoka kabisa. Mpango wa kitaifa wa Spring Bud Project umeendelea kuwanufaisha wasichana ukiwasaidia takriban milioni 4.3 kupata elimu kufikia mwaka 2024.
It was thanks to the support of the Spring Bud Project that I had the chance to return to school.
正是因为春 蕾计划的资助，让我有 机会重返 课堂，在我心里种下了对照亮、继续 发光的种子。
It inspired me to carry forward the kindness.
我也选择成为 一名教师，把自强不息、向 上向善、追求 美好的春蕾精神融入教学，照亮更多梦 想成真的可能。
I chose to become a teacher myself, bringing the Spring Bud spirit of perseverance, kindness, and the pursuit of beauty into my teaching to light up more dreams and possibilities.
教学，照亮更 多梦想成真的可能。
Aidha, China imetunga kanuni ya kiraia yenye kipengele cha ndoa ya familia, sheria ya kupinga ukatili wa kinyumbani na imefanya marekebisho makubwa ya sheria ya ulinzi wa haki na maslahi ya wanawake. Zaidi ya sheria 100 sasa zinaunda mfumo wa kisheria unaolinda kwa kina haki za wanawake. Kwa sasa zaidi ya asilimia 40 ya wanafunzi nchini China ni wanawake. Wajasiriamali wanawake wanachukua zaidi ya nusu ya sekta ya mtandao na wanawake ni asilimia 45 ya nguvu kazi katika sayansi na teknolojia. Wakati huo huo, rais wa China Xi Jinping alipiga picha pamoja na wageni waliohudhuria mkutano wa kimataifa wa wanawake.
Jumla ya uagizaji na usafirishaji wa bidhaa za China kwa mujibu wa thamani ya yuan imeongezeka hadi yuani trilioni 33.61 sawa na dola trilioni 4.73 za Marekani katika miezi 9 ya kwanza ya mwaka huu. Hii ni ongezeko la 4% ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka uliopita, kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa na Mamlaka Kuu ya Forodha ya China. Tom Wanjala anatueleza zaidi.
Kiasi cha usafirishaji wa bidhaa nje ya nchi kilifikia yuani trilioni 19.95 katika kipindi hicho, kikiwa kimeongezeka kwa asilimia 7.1 mwaka hadi mwaka na kuendeleza ukuaji kwa robo nane mfululizo.
Kiasi cha uagizaji wa bidhaa kilikuwa yuani trilioni 13.66, kikiwa kimeongezeka kwa miezi minne mfululizo, ingawa kimeshuka kwa asilimia 0.2 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Mwezi Septemba pekee, jumla ya uagizaji na usafirishaji ulikuwa yuani trilioni 4.04, ongezeko la asilimia 8 mwaka hadi mwaka. Biashara ya China na nchi wanachama wa APEC ilifikia yuani trilioni 19.41 katika robo tatu za kwanza za mwaka huu, ongezeko la asilimia 2 mwaka hadi mwaka na kuchangia asilimia 57.8 ya jumla ya biashara ya nje ya taifa hilo. Biashara ya China na nchi zinazoshiriki katika mpango wa ukanda mmoja na njia moja, yani BRI, ilifikia yuani trilioni 17.37 kati ya Januari na Septemba mwaka huu, ongezeko la asilimia 6.2 mwaka hadi mwaka. Biashara ya bidhaa kati ya China na nchi za ASEAN ilifikia yuani trilioni 5.57, ongezeko la asilimia 9.6 mwaka hadi mwaka na kuchangia asilimia 16.6 ya jumla ya thamani ya biashara ya nje ya nchi hiyo. ASEAN imeendelea kuwa mshirika mkubwa zaidi wa biashara wa China. Biashara ya kuagiza na kusafirisha ya makampuni binafsi nchini China ilifikia yuani trilioni 19.16 katika miezi 9 ya kwanza ya mwaka huu, ongezeko la asilimia 7.8 mwaka hadi mwaka. Kama nguzo kuu ya uthabiti wa biashara ya nje, makampuni binafsi ya China yameendelea kuonyesha ukuaji wa mwaka hadi mwaka kwa robo 22 mfululizo.
Wiki ya mitindo ya Shanghai ya msimu wa mchipuko yaani kipupwe mwaka wa 2026 imevutia wanunuzi na wabunifu wa kimataifa wanaotafuta fursa mpya katika soko la mitindo la China. Tukio hilo ambalo limekuwa kivutio kikubwa duniani sasa linatambulika kama jukwaa la ubunifu na ushirikiano wa kimataifa. Nilifuatilia taarifa hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Miongoni mwa waliovutiwa ni Claudia Debia, mnunuzi wa viatu kutoka Dubai, ambaye alipowasili katika jiji hili kubwa alianza safari yake kwa kutembelea ukumbi wa maonyesho ya wiki ya mitindo ya Shanghai. Kile kilichomvutia zaidi ni viatu vya michezo vya Kichina vilivyotengenezwa kwa teknolojia ya kuchapisha kwa 3D, ishara ya ubunifu na mwelekeo mpya wa sekta hiyo. Anasema anatafuta hasa mawimbi mapya yatakayosukuma mbele sekta ya viatu vya michezo kutoka kwenye ubunifu endelevu, faraja ya mtumiaji, hadi ubunifu wa kipekee kwa kimuundo. Kwa maoni yake, teknolojia ya 3D inaweza kubadilisha kabisa tasnia hiyo. Lakini wageni hawaji tu kama wanunuzi. Baadhi ya chapa za kimataifa pia zimeichagua Shanghai kama mahali pa kuzindua makusanyo yao ya kwanza. Mfano ni Grizzlack, chapa mpya ya Uswizi iliyoanzishwa mwezi mmoja uliopita. Wiki hii ya mitindo ya Shanghai ndiyo jukwaa lake la kwanza kabisa la kimataifa na pia ziara ya kwanza ya mbunifu wake nchini China.
Luxury and attention to detail is very appreciated in China, and I also think people like to search for new stuff. People enjoy new brands, new concepts, and there is not another Swiss brand on the market right now that has the Swiss label in fashion, so we came to show this in China.
Wiki hii ya mitindo ilianza rasmi Alhamisi ikihusisha maonyesho ya mavazi kwenye majukwaa na katika maonyesho ya ndani ya majengo. Wadau kutoka Mashariki ya Kati, Ulaya, Kusini Mashariki mwa Asia, Japan na Korea Kusini wamehudhuria. Kwa mara ya kwanza, nusu ya chapa zinazowasilishwa zinatoka nje ya China, jambo linaloashiria upeo mpana wa hafla hii. Awali, wiki ya mitindo ya Shanghai ilikuwa jukwaa la wabunifu wa ndani pekee, lakini sasa imegeuka kuwa nguzo muhimu ya kimataifa ambapo wabunifu kutoka dunia nzima hukutana kushirikiana na kufungua milango mipya ya kibiashara na ubunifu. Katika jua kali la Sudan Kusini, wanawake wa jeshi la China wanasaidia kulinda amani. Kupitia makala ya Blue Helmets No Borders ya CGTN, Kapteni Tong Fan na wenzake wanaonyesha kwamba amani hujengwa kwa moyo wa huruma na kujitolea, si kwa silaha pekee. Tom Wanjala anatujuza zaidi.
Katika joto kali la Sudan Kusini ambako hali joto katika vituo vya ulinzi inaweza kufikia nyuzi joto 60, Kapteni Tong Fang hubeba vifaa vyenye uzito wa kilo 20 mabegani mwake. Yeye ni mmoja wa wanawake 13 wanaohudumu katika kikosi cha askari wa amani wa China kilichoko Juba, na wote wanabadili tafsiri ya kweli ya kudumisha amani katika jamii zilizoathirika na migogoro.
女性具有天生的这种亲和力，可以更好地成为倾听者。我觉得这是我们在维和任务中发挥的不可替代的作用。我们在执行任务过程中，也要负重40斤的装具，我们面对这个高温环境的一个考验，特别是下午1点到3点时间段，当时测过一次，是它的烧胃温度可以直达60度往上。
Wakati wa doria au katika vizuizi vya usalama, Tong na wenzake wa kike huwa nguzo muhimu za imani, hasa kwa wanawake na watoto wanaokumbwa na ukatili. Kwa Tong, kofia ya bluu anayovaa haimaanishi tu ulinzi au wajibu.
我们穿上这身衣服已经代表力量了。作为我个人而言，我可能更多的是想传递一些人为关怀。当他们妇女或者儿童受到一些权益侵害的时候，他们会更愿意去找我们去诉说。告诉你这里，这里会跟你去说，他们对于这个环境他们没办法改变，但是我们的到来让他们会觉得看到了一些希望，会觉得啊，我们不管有什么样的药，或者是有什么样的能起到什么样的作用，但是我们来了。我们头顶的蓝盔，它虽然说是只是一个钢盔，但是其实它在我的眼里是有分量的，不单单是一个物理上的重量，它还是一个就是我们使命上的一种分量吧。就是当你看到蓝盔之后，就像我们13个女兵有一个漫画的图片，它下面写了一句话，就是巾帼蓝盔为和平而来。
Katika kipindi cha miaka 35 tangu China ianze kushiriki katika operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa, tayari imepeleka zaidi ya askari wa amani 50,000 katika zaidi ya nchi na maeneo 20, ikishiriki katika misheni 26 za Umoja wa Mataifa.
Mkoa wa Hunan ulioko katikati mwa China umeanzisha misururu ya maonyesho ya ajira katika vyuo vikuu ili kuvutia wahitimu wenye ujuzi kutoka miji mikuu ya elimu kama Shanghai. Zaidi ya kampuni 500 zilitangaza nafasi 17,000 za kazi zikilenga sekta za teknolojia, dawa, utengenezaji na vyombo vya habari.
Katika maonyesho ya ajira yaliyofanyika kwenye kituo cha maonyesho cha Shanghai, mashirika na taasisi 511 kutoka mkoa wa Hunan yalitoa nafasi zaidi ya 17,000 za ajira katika sekta kama vile utengenezaji wa vifaa vya hali ya juu, teknolojia ya habari za kielektroniki, bioteknolojia na vyombo vya habari vya kitamaduni. Zaidi ya asilimia 60 ya nafasi hizo zilikuwa za kiufundi.
Inalenga zaidi kuomba nafasi za utafiti na maendeleo.
Kuna mashirika mengi ya hali ya juu, hospitali bora na taasisi za utafiti katika maonyesho haya. Kilichonivutia zaidi ni sera za kuvutia vipaji na msaada kwa utafiti wa kisayansi.
Mkoa wa Hunan una zaidi ya makampuni 500 ya kitaifa, makampuni maalum na bunifu yanayotumia teknolojia za hali ya juu na za kipekee. Kadri nguvu mpya za uzalishaji bora zinavyoendelea kuimarika, kuna haja ya haraka ya kuvutia vipaji vyenye mwelekeo wa utafiti na maendeleo. Kama jibu, mkoa huu umetangaza msururu wa hatua za kisera zinazohusu ujasiriamali, ajira, msaada wa miradi na hali ya maisha.
Kwa mfano, tuna sera inayowaunga mkono wahitimu wa vyuo vikuu wanaochukua nafasi za kazi katika ngazi za msingi. Ikiwa watafanya kazi katika miji ya mkoa wa Hunan isipokuwa Changsha, Suzhou na Shangshan, kila mmoja atapokea ruzuku ya ajira ya yuan 1500 sawa na takriban dola 210 za Marekani.
Zaidi ya watu 3,000 walifikia makubaliano ya awali ya ajira katika maonyesho haya ya ajira. Kuendelea mbele, Hunan itashirikiana na kampuni 300 bora kutembelea maeneo ya vyuo vikuu kama Beijing, Wuhan, Xi'an, Chengdu na Nanjing.
Na kwenye basi sehemu yetu ya Ifahamu China hii leo, majumba ya makumbusho nchini China yanazidi kuwa sehemu muhimu kwa wazee kujifunza na kuendeleza vipaji vyao baada ya kustaafu. Katika jumba la makumbusho la Liangzhu, wazee zaidi ya 60 wamejitolea kutoa huduma na kushiriki shughuli za utamaduni na elimu. Tujiunge sasa na Zakia Peng kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China ili aweze kutujuza zaidi.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Majumba ya makumbusho yameibuka kama eneo la umma kwa wazee nchini China, ambao wanayachukulia kama jukwaa la kujifunza na kuboresha maisha yao baada ya kustaafu. Jumba la makumbusho la Liangzhu lililoko mkoani Zhejiang, mashariki mwa China, limeajiri watu 28 wa kujitolea wenye umri wa miaka zaidi ya 60 kutoa huduma za mapokezi na kuwaongoza wageni.
Wu Jianming mwenye umri wa miaka 75 ni mmoja kati yao aliyejiunga na mradi wa kujitolea katika miaka 10 iliyopita. Wu amesema jumba hilo la makumbusho ni kama chuo kikuu cha wazee. Wanawasiliana katika jukwaa hili na kujifunza kutoka kwa wengine katika mazingira mazuri. Wazee wanaojitolea pia wanashiriki katika mihadhara ya arkeolojia, shughuli za sanaa za mikono na semina za utamaduni zinazoandaliwa na jumba hili. Mkoani Shanxi, kaskazini mwa China, jumba la makumbusho la mkoa huo limefuta kiingilio kwa wageni wenye umri wa kuanzia miaka 60 na zaidi, ambao wanaweza kuingia ndani kwa kuonyesha vitambulisho vyao ama vitambulisho vya wazee bila ya kuweka miradi kupitia mtandao. Jumba hilo limeandaa mfululizo wa shughuli za kitamaduni zenye kauli mbiu chuo kikuu cha wazee katika jumba la makumbusho, likiwemo moja inayowafundisha wazee jinsi ya kutengeneza nyundo za kuchua za mitishamba. Liu Chao, mkurugenzi wa huduma za kujitolea katika jumba hilo, amesema katika jumba hili wazee wamebadilika kutoka wageni wa nje ya maonyesho na kuwa wapokeaji wa huduma za kitamaduni. Wakati wanafurahia maonyesho ya kitamaduni, jumba hili linakuwa kituo cha kitamaduni cha upendo na burudani.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mwisho kabisa ni ile sehemu ulikuwa unaisubiri kwa hamu na ghamu, sehemu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu basi kwa pamoja ili tuweze kujifunza Kichina.
Hamjambo, karibuni katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote.
第七课。今天比昨天热。
Sikiliza rekodi hii na usome.
冷，冷，热，热，冰水，冰水。北京，北京，纽约，纽约。
Sasa tunajifunza maneno mapya.
Tafadhali soma baada ya sauti zilizorekodiwa.
天气，天气怎么样？怎么样？比昨天，昨天觉得好喝，好喝。
Kinachofuata, tuangalie matumizi ya maneno haya.
天气
Tafadhali soma nami maneno haya.
天气很好。
天气很好。
怎么样？
天气怎么样？
天气怎么样？
比
今天比昨天热。
今天比昨天热。
昨天
昨天很热。
昨天很热。
我昨天去商店了。
我昨天去商店了。
觉得
觉得很热。
觉得很热。
觉得很好。
觉得很好。
好喝。
很好喝。
很好喝。
Piga panya. Tafadhali soma maneno mapya kwenye kadi ya maneno na unatoa nafasi nyingine ya kugonga alama nyeusi. Njoo ujaribu.
昨天比觉得天气好喝。怎么样？冷。热。冰水。
Linganisha. Tafadhali linganisha maudhui ya picha hizi mbili. Tumia B kwenye sentensi.
我的苹果，爸爸的苹果。
我的苹果比爸爸的苹果大。
今天35摄氏度，昨天25摄氏度。
今天比昨天热。
面条20块，包子10块。
面条比包子贵。
冰水好喝，热水不好喝。
冰水比热水好喝。
这是我的笔，这是妹妹的笔。
我的笔比妹妹的笔多。
Kazi ya nyumbani kwa leo ni kusoma maneno mapya. Kesho tutaendelea kucheza mchezo wa maneno.
再见。
Haya, kufikia hapo ndipo ninapokamilisha makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Mimi ni Jacob Mogoa na nasema shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.